Kwenye branding, kitu cha tatu, the power of visibility. Lazima uonekane. Mimi siwezi kujiposti mtandaoni hivyo, nitajiposti tu. Brand tunakumbuka tunachokiona. Nyinyi hapa hamtasahau mlichokiona. Uongo. Hawa hawaelewi hata. Yaani wameongea kitu ambacho hawakielewi. Mr. Kopo, Mr. Menyo anakwambia rais hiyo crown ya njano. Lakini ni ya njano. Sio njano. Kwa sababu gani? There is no visibility kwake yeye. Ukiwa unajenga brand, 80% ya brand yako ni kuonekana. Ni soda gani na lebo nyekundu? Umetisha. Brand Coca-Cola ina lebo nyekundu, lakini sio soda pekee yenye lebo. Kwa nini? Kwa sababu wanaona sana Coca-Cola. So cha kwanza kuonekana sana. Psychologically mtu anatakiwa kuone na kukusikia mara 7 kwa siku. Mara unapost mara ngapi kwa siku Instagram? Mara moja kwa wiki. Another question, nikikupa milioni 40 ninunulie gari, nipe option tatu. Gari ya kwanza, ya pili,
Hali.
ya tatu. Ametaja brand ya Toyota zote. Upo? Vidawa mpo? Mpo jamani? Power of visibility. Watu wakiona sana wanaamini the only option. Brother, ISD is from Toyota, Harrier is from Toyota, na Noah is from. Kwa hiyo kaka, mimi sitakuonyesha Land Cruiser au tutaongea mimi sijamaliza. Lakini the power of visibility, kwa sababu tunaona Toyota sana, ubongo wako una process the only image that is recently captured. Nikimuona sasa hivi Rodrick, nikapita kona nikakuta Rodrick, nikapita kona nikakuta Rodrick, nikaulizwa suti ikoje? Suti inakaa, nikavuta image ya Rodrick. Alafu nikasema suti inakaa lazima ile ukivaa shati nyeupe ndani ndio inakaa vizuri, because that was the last previous processed image captured. Kwa hiyo kwenye branding, ukisema nauza bidhaa, najenga brand yangu, lazima uconsider visibility.